Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Joseph Mbilinyi huyu hapa ni mwenyekiti wa kanda Nyasa ambaye alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Joseph Mbilinyi kupitia mtandao wa Twitter ameweza kushukuru wanachadema wa kanda ya Nyasa kwa mwitikio mkubwa sana wa ziara ya taifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na nukuu kile ambacho ameandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu: asante sana Iringa mjini kwa mtiti mwingine leo. Not be. Nikiwa mwenyekiti wa kanda Nyasa nimemaliza jukumu langu la ziara ya kitaifa. Tumehitimisha leo kwa mafanikio makubwa kwenye kanda yetu. No hashtag no reform no election, mwenyekiti Nyasa. Hayo ni maneno ambayo Sugu ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter na watu wengi sana wameweza kumpongeza hapa. Wa kwanza anaitwa Hilda Newton anasema hongera sana mwenyekiti kwa kazi nzuri. Lakini Mcheni anasema ushauri wangu, pangeni kwenda sasa kijiji kwa kijiji, gaweni timu zisambae kijijini, mfano mnavamia mkoa mmoja kwa siku mbili, mwezi mmoja kanda yote mmemaliza. Lakini Pasco Mova anasema hongera sana Mheshimiwa Sugu kwa mtiti wa kanda Nyasa. Nyasa bado iko hewani, yule mchungaji aendelee kuwa kuitesa nafsi yake.
Show white.
Lakini Mtanganyika anasema hongereni kwa kazi nzuri, ila ushauri wangu jukumu bado ni kubwa, kuendelea kujenga chama, imarisheni ofisi za kanda pamoja na kujenga ofisi za majimbo kadhaa yenye nguvu, kanda iwe na usafiri wa vyombo vyake, lakini kazi iwe endelevu, tuisubiri ziara ya viongozi wa kitaifa. Lakini Akimu anasema safi sana mwenyekiti wa kanda, umepambana sana bila kuchoka kwenye kanda yako na tija imeonekana, huna deni. Lakini Julius Marwa anasema mbona sisikii spana za bandari na Masai? Lakini Mr. Miki anasema job well done mwenyekiti. Lakini JRT anasema hongera sana Jongwe, kanda yako umeitendea haki. Next movie ni kanda gani? Lakini Hamenya anasema hongera sana kaka. Lakini Rukendo anasema hongera sana Lil Jongwe kwa kazi kubwa ulioifanya. Marekani Mweusi anasema hongera kaka mkubwa, kazi yako tumeikubali. Lakini Filipo anasema Taita. Julius anasema mchungaji akiona hii amekwisha. Mjukuu wa bibi anasema 100%. Lakini Daudi Maembe anasema hongera sana ndugu yangu Mbilinyi, hakuna rais. Mwenyekiti, Mwenyezi Mungu azidi sana kutupa baraka tele kwa wizara nyingine. Lakini Rema anasema kaka mlipiga mpaka akalazwa hospitali kupitia walinzi wa Heche, anaenda kutibiwa na CCM as if Chadema hakuna viongozi, pesa za ruzuku mnakula tu. Lakini Dr. Oswald anasema ngoma iende kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba mpaka kieleweke. Lakini Ramu anasema hongera sana Taita, uongozi wako ni alama katika kuleta mabadiliko ya kweli, keep shining. Lakini Tarama anasema mi niseme tu utajiri huna baya, tajiri huna baya, kazi umeifanya tumeiona. Lakini Joy anasema hongera sana man. Lakini Tanganyika One anasema Sugu umetisha sana tu, umeonyesha ukubwa wako. Lakini Chip Dan anasema big up sana Mr. Chairman Taita. Lakini Billionaire X anasema una busara sana mkuu. Lakini Boban anasema Taita. Lakini Ton Bank anasema kweli wewe ni Jongwe. Lakini Smart and Luck anasema safi Jongwe. Geoffrey anasema hii tunahitaji ndani ya ntiti, ntiti nje ntiti. Lakini Ave Maria anasema nashukuru. Lakini Baraka Mfiringa anasema hakika Iringa tumetia fora. Lakini Joseph anasema safi sana kwa kazi nzuri. Lakini wa mwisho hapa Namuona anaitwa Audi anasema hongera sana Jongo kwenye kanda yako, umeitendea haki Chadema, bado tuna imani na wewe, hauko upande wa dinari, uko upande wa wataka amani. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoka katika mtandao wa Twitter, ambapo katika chapisho la Joseph Ambilinya maarufu kama Sugu, ambapo aliipongeza Iringa kwa mwitikio mkubwa sana ambao wameweza kuonesha katika ziara ambayo ameamua kuifanya katika kanda ya Nyasa. Na tunajua kwamba Sugu kwa sasa ndiye mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Jina langu ni D wa KOTV, tukutane katika ulimwengu wa siasa.